Inaitwaje?
Wana hata jina lake sijui. Watajua wao waiteje, macho ya kobe waite nini wao, hata sijui jina lake.
Dola elfu ngapi
Hii hapa kama milioni 7 tu za Kitanzania.
za Kitanzania? Kwa tafsiri ni kama msingi wa promota mdogo hivi. Siku zinazidi kuyoyoma. Kwako pressure ipo juu kiasi gani kuona siku zinazidi kuyoyoma kuelekea pambano lako ambalo unalisubiri kwa hamu?
Siku kila zinavyozidi kuyoyoma na mimi mazoezi yanazidi kupanda. Yaani ile pressure ninavyozidi kupata pressure na ndivyo ninavyozidi kuongeza vitu, yani kufanya, yani kama leo nimefanya hivi basi ujue kesho nitafanya zaidi ya hivi. Kwa hivyo alafu pressure katika mchezo ipo, na ili ufanye vizuri lazima pressure iwepo. Yeah.
Ringile tulimpepea Thailand, sasa amekuja mwingine. Yule Mthailand hakuna mkanda balaa lile. Sasa huyu anakuja na mkanda ambao ni moja ndoto yako. Una nini la kuambia mashabiki?
Ninachoambia tu mashabiki wategemee kama kilichotokea hata mwezi wa 7 ile dhidi ya Thailand. Kwa mimi siku zote nafanya mazoezi kwa ajili ya bondia ninocheza naye asimalize. Kwa inatokea mshangao ikiwa kamaliza. Yeah, kwa nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kwa ushindi ambayo kila mtu mwenye atakubali kwa Ibra ameshinda.
Kwa bondia unaocheza wewe unapiga na yeye, yeye amalizi.
Yeah, hawezi kumaliza. Hawezi kumaliza.
Kwa nini amalizi?
Anajua nini ambacho nimejipanga nacho. Yeah, naelewa nini ambacho nimejipanga nacho.
Kocha ameongeza vitu gani hapa?
Siri ya kambi. Yeah, lakini wajue tu kwamba vile walivyoniona ujue niko zaidi ya vile. Yeah.
Huwa unapata nafasi ya kuangalia mapambano yako yaliyopita
Yeah, nafasi napata na pia huaga siangalii mwenyewe nini. Nikitaka kuangalia pambano langu namuita basi Salimu Mtango, bwana brother njoo tuangalie ile pambano vipi hapa, makosa yalikuwa ni vipi. Kwa hivyo yani pambano langu mimi nikiangalia uje naangalia na brother Salim Mtango ambaye yeye ndo alinivutia katika hii game, na vile vile pia alikuwa ananipa hamasa na ndio mtu ambaye alikuwa anamwangalia wakati naingia katika hii boxing.
mkiwa Tanga.
Tukiwa Tanga ya
Kumekuwa na story nyingi sana. Tanga mmoja mkoa ambao mnatoka mabondia bora na mnafanya vizuri sana. Kila mtu anajinasibu kwa upande wake. Kuna mwamba Morogoro, kuna mwamba Dar es Salaam, kuna mwamba. Kwako mwamba wa all time muda wote wa Tanga ni nani?
mwamba wa all time wa Tanga. Salimu Mtango, Messi wa ngumi.
Muda wote kwa Tanga.
Muda wote, muda wote. So Tanga, Tanzania, kwa sababu hata ukiangalia hamna game ya nje ya ndani ambayo kapigwa. Walompiga ni watu wa nje. Kwa wapo mabondia wa Morogoro ambao kacheza nao, wapo wa Dar es Salaam ambao kacheza nao, wapo wa nje ambao wametoka nje walikuja Tanga wamecheza nao. Kwa hakupigwa na bondia hapa ndani. Kwa bondia wangu all time wa Tanga ni Salim.
Kweli hajapigwa, lakini amecheza na nani? Yani swala hilo ndo linalokuja.
Amecheza na Roland Jafet, amepiga na Mpepeche amecheza naye, amecheza na nani?
Ile wale title kubwa kule hajawagusa Salimu.
Nani? Title ipi yani hapo?
Yani wale wenye matitle makubwa pale.
Kama nani pale kwenye title kubwa?
Pale kuna Ibra namuona Mfaume pale, namuona Oscar Chadi yuko pale, namuona Champezi.
Cha kwanza ulisema kwa Tanga.
Wewe umeniunganishia sasa, umenipa Tanzania nzima.
Yeah, Tanga ya Tanga afu nikakupa Tanzania nzima. Yeah, all time.
Kwa Tanga, kwa nini Salimu na si mtu mwingine? Kipi ambacho kimekuacha tofauti?
Ni bondia ambaye anafanya vizuri. Ni bondia ambaye anafanya vizuri. Unajua siku zote huwezi ukasifia kitu kibaya. Yeah, vipo vizuri lakini vipo vizuri zaidi. Kwa ni bondia ambaye anafanya vizuri zaidi akipata game. Yeah.
Zungumza na mashabiki zako, hamu yako kubwa kiasi gani kuelekea katika fight yako?
Ninachowaambia tu wadau wangu wa ngumi, wanangu wa mtaani wa The Steel, wanangu wa Durban, nimejipanga vizuri na nategemea support yenu. Najua wapo ambao watakuja kwa ajili ya kusapoti na wengine ambao hawatofanikiwa kufika, najua dua nzuri wataniombea ili niweze kushinda huu mkanda. Kwa hiyo wasikate tamaa, na vile vile mimi pia naombea dua katika kila kazi zao. Yeah.
Sawa, shukrani kaka.
Asante sana.